Nasema kwa majina naitwa Jefferson Moturi, ni msimamizi wa makampuni za DL Group Tanzania. Kwanza ningependa sana kuwashukuru wafanyikazi wote kwa sababu mmedai haki yenu kwa amani, na ni ukweli kwamba kwa miezi 4 hawajalipwa na wamekuwa wanafanya kazi, wanavumilia, wanafanya kazi. So niwashukuru sana kwa hilo, kwa sababu mmekuwa tulivu. Kama ni haki yenu mmedai kwa utulivu. Kwa hii miaka 5 ya nyuma kwa industry ya chai, vile mkurugenzi wa podi amesema, imekuwa na changamoto sana. Lakini kufikia miaka 2 iliyopita nyuma, chai, bei ya chai duniani na penye tunauza chai imeanguka sana. Yenye nafanya the cost of production ama bei ile gharama ya kuzalisha kilo moja inakuwa juu sana kuliko ile tunauza sokoni. Tuko hapa hivi leo tunatarajia tupate mshahara mmoja. Hata kama tuondoka hapa mtakuwa unapata message kwa nini ikiingia. Kwa hivyo leo tunapata mshahara moja. Next week pia tunapata mshahara mwingine. Wakati tulikuwa tumekaa kikao, tulikuwa tumesema kwamba tutapata mshahara miwili kufikia tarehe 11. Lakini leo tutapata mshahara moja. Na kwa hii wiki, kwa sababu tumefika, tuko kwa mwisho wa wiki, tukia ile wiki nyingine pia tutapata mshahara mwingine. Na ile wiki nyingine toka chini tutapata mshahara mwingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo investor ametusaidia hela, tutapata mshahara leo na next week tutapata mshahara mwingine, na ile wiki nyingine natoka chini tutakuwa na mshahara mwingine pia. Nadhani. Mwingine sasa atakuwa amepaki mshahara mmoja na utailipa kwa mwezi wa ile mwezi tunaenda mwezi wa 8.
Inabidi tukubaliane mambo ya mishahara kwenye kampuni.
Ongea na Mheshimiwa RC hapa yuko.
Steve, habari yako?
Salama mheshimiwa, habari za leo?
Nzuri Mwaipopo, unaendeleaje huko?
Salama, poleni sana.
Sasa kwani huko kwenye nani benki, ye mishahara yenu mnalipa tofauti na sisi watu wa serikali? Maana serikali dakika moja kila mtu ana mshahara. Sasa hapa nimekaa hapa na watu masaa matatu, wamelipwa watu 10.
Mheshimiwa, imebakia shiti moja tu sasa hivi, mashiti mawili sorry. Wanamaliza sasa hivi, niko nao online hapa muda wote, kulikuwa na changamoto tu fulani.
Changamoto ipi? Hela zilikuwa zijaja au changamoto gani?
Hapana, hela zilikuwa zimekuja nadhani tangu saa 7, saa 8. Kwa hiyo tunazifanyia kazi hapa, muda sio mrefu zitakuwa tayari mheshimiwa.
Hapo benki zimeingia shilingi ngapi?
Hapa kwa posting tuliokuwa tumefanya kwa kama milioni 200 hivi.
Milioni 200. Kwa hiyo hawa watu watapata mshahara hapa leo au kesho?
Yote inaingia leo mheshimiwa, muda sio mrefu. Yaani hapa
Sasa muda si mrefu toka saa 9 niko hapa, ni watu 10 wale wale.
sio 10, wameingiziwa watu wengi sababu ya shiti ninayo hapa mheshimiwa.
Haya jamani, watu ambao mpaka sasa hivi wamepata mshahara wanyoshe mkono.
Kuna wengine ni estate zingine.
Hebu njooni hapa.
Jamani.
Watu wote ambao wamepata mshahara njooni hapa.
Wao wa kweli.
Na wengine waangalie message.
Sasa nataka watu muwe wa kweli, angalieni simu zenu.
Sasa hivi wameongezeka.
Watu ambao kwenye simu zao message ya mshahara imeingia.
Someni message.
Watu ambao kwenye simu zao mshahara umeingia waje hapa. Kuna ambao hawana simu.
Nimepata.
Twende hata nani vote.
Mpaka sasa hivi hapo inaonyesha watu wangapi wamelipwa Mwaipopo?
Yaani hapa mheshimiwa, kuna shiti la watu 105 wamelipwa wote, kuna shiti la watu 24 wamelipwa, kuna shiti la watu 19 wamelipwa, shiti la watu 23 wamelipwa. Imebakia shiti nadhani ya watu, shiti ya watu kama kuna shiti nyingine ya watu 105 ndio wanamalizia kuipost hapa.
Wengine wapo.
Kwa mpaka dakika nadhani hazizidi 5 itakuwa wote tayari wameshapata.
Ndio itakuwa wa.
Tuamini kama unavyotuamini siku zote.
Haya ndugu yangu, haya. Sasa ndugu zangu, Kisa,
Okay, nashukuru sana.
Ndio mkuu.
kaa hapa dadangu, weka.
Ndio.
Ijumaa Alhamisi
Alhamisi.
Alhamisi saa 9.
saa 9 uje hapa.
Hapa. Sawa mkuu.
Hapa ndo tunaonania. Kwani nyewe watu wangu wanatoka kazini saa ngapi? Eh? Saa 8.
Basi
9:30. Mnaweza mkafanya excuse wakatoka saa 8:30. Asimama hapa useme, kwa sababu ameshavumilia sana. Mimi nataka hela yao ije, kwa sababu pia mtu kukaa huko anafanya kazi tumboni hamna kitu haisaidii. Aje hapa tuone hela imeingia hivyo. Kwa hiyo dadangu Kisa, tarehe 11 ngoma 9 uko hapa.
Ndio mkuu.
Tunasubiria kila mtu amepata hela yake, kila mtu.
Sawa mkuu.
Kila mtu. Kwa sababu usiku wa muongo ni mfupi sana.
Niko kwenye kikao.
Yaani usiku wa muongo unawahi, kwani mbali?
Siku
Leo si Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili, Sabasaba, Ijumaa Alhamisi tuko hapa. Tarehe 9 mwezi wa 8. Make siku kama ya leo mwezi tumebakiza siku hizi 4.
Ndio.
Tunagonga na 8 Dodoma, tunatoka na magari hapa tarehe 9.
Ndio mkuu.
Kamati ya usalama ya mkoa na tutakuja na mwenyekiti wetu Japipo hapa hapa. Hapa. Tujue watu ni wa kweli ni waongo. Kwa hiyo tunakaa hapa. Na siku hiyo mpange meza. Meza inakaa hapa moja, meza nyingine pale ya tunawekeana mkataba wa kufanya kazi na mishahara. DL Group ni kampuni kubwa yenye heshima ambayo inafanya kazi kimataifa, inafanya biashara yake kimataifa. Tukiruhusu aina hii ya malalamiko ya wananchi, manake ni kwamba tutapoteza haiba ya kampuni, tutapoteza taswira nzuri ya kampuni ambayo imejengeka kwa muda mrefu. DL anafanya kazi na mabenki, DL anafanya kazi na masoko ya dunia. Tusiruhusu aina hii ya kienyeji ya madai ambayo mimi naona ni madogo sana. La kwanza. Kila pili, mtu wa bodi, wewe uko hapa ndo mwenye chai. Maeneo mengine ni kweli chai imepata changamoto kwenye soko la dunia. Lakini maeneo mengine kama alivyosema hapa mkurugenzi wa DL, yanaenda kwa sababu wawekezaji wanatumia vyanzo vingine. Sasa sisi hatuhitaji vyanzo vya DL vilivyoko Kenya. Sisi tunasema DL kwa vyanzo alivyonavyo hapa vya nguzo ambayo ni biashara kubwa Tanzania, tubadilishe nguzo, tupate pesa, tukilia haya madeni yote, hawa waendelee kufanya kazi yao ya uzalishaji.
Mheshimiwa, talisimamia hilo.
Na hilo jambo lisimamie, na soko la nguzo lipo.
Talisimamia hilo mheshimiwa. Sawa sawa mheshimiwa.
Umenielewa? Hilo eneo la kwanza. Lakini la pili, amesimama hapa mzee mmoja akazungumza mambo ya kustaafu. Mheshimiwa DC, waambie NSSF wao wenyewe kama taasisi waende kwa DL. Maana NSSF ana haki ya kushtaki mwajiri ambaye halipi malimbikizo ya wafanyakazi wake, ili hawa watu hata kesho wakiachana na DL wana uhakika wa maisha yao baada ya kuachana naye. Kwa NSSF, mfuko wetu wa pensheni, waende waonane na hawa watu wa DL, waangalie, wapitie jina kwa jina, nani mchango wake haujaingia, ili hela hizo ziweze kuletwa kwenye michango ya watu, kwa sababu hawa watu wana maisha yao baada ya utumishi kwa hapa kwenye mashamba ya chai. Lakini eneo la tatu ni hela za halmashauri. Ni lazima kifanyike kikao, wakurugenzi wote ambao wanamdai DL ufanye kikao, kwa sababu sehemu kubwa ni wilaya zako. Wakurugenzi, mwanasheria wako, DL Group wakubaliane hela zao. Mapato ya halmashauri ya Njombe DC yameshuka kwa sababu kuna malipo hayajafanyika. Mapato ya halmashauri ya Njombe mji yameshuka kwa sababu kuna mapato hayajafanyika. Kwa ni vizuri muweze kukutana pia ili malipo yanapofanyika tuhakikishe kwamba malipo yanaenda kukava michango ya NSSF, yanakava mishahara ya hawa watu, michango ya NSSF na hela za halmashauri.
Lakini kwa hadhi ya kampuni tumemwandikia DL aje, tumemwandikia barua aje DL mwenyewe, aje mwenyewe ili kuweza kujenga taswira. Milioni 600 ni hela ndogo sana kwenye kampuni, kwenye uwekezaji ambao wameufanya hapa ni mkubwa, lakini 600 kama mtu ana nguzo zimelala pale chini za zaidi ya bilioni 3, tufanye biashara barter trade, nguzo ziende TANWAT, TANWAT atoe hela zilipe wakulima kwenye viwanda vya chai, mambo mengine yaendelee. Yeye mwenyewe atamalizana kwa sababu ana nguzo, mashamba ya nguzo zaidi ya ekari 3,000.